Mkubwa Sammy, habari yako?
Yes. Salama sana.
Nasikia unasimama kiti ya MCA.
Ndio, mi ni kijana nimejitolea, niko na maendeleo.
Aha.
Nataka kusaidia vijana wenzangu.
Sasa naweza kuuliza ni maendeleo gani unataka kuleta kwa hawa vijana unasema wenzako?
Oh, hawa vijana wenzangu. Nimeona kitu ya kwanza, hawa vijana wako na nguvu ya kuserve serikali. Lakini kwa sababu hawajapewa nafasi ya kuserve serikali, mi nataka wote ni wafix huko kwa serikali. Unaona? Nataka ni wafix kwa serikali.
Sasa utawafix aje na si kuna watu kwa serikali already?
Mtu akitoka shule, sikiliza hapa.
Yeah.
Mtu akitoka shule, si umesoma miaka 10, unaajiriwa hiyo miaka 10.
Yeah.
Ikiisha wewe unaenda nyumbani. Ushapata capital ya kujianzisha kibiashara na hiyo mambo imeisha.
So unataka kumaanisha mtu mwenye amekaa kwa ofisi miaka 10 atoke?
Sasa ni hivyo tu. Tunaliliana, hii Kenya ni yetu sisi wote.
Eh.
Si ati kuna wenye tulileta wengine. Kitu kingine nao ni mashamba, lazima nipee kila youth, kijana apewe part yake.
Aha. Shamba utatoa wapi?
Shamba nataka kusema hivi. Enyewe kama umepitisha eka moja, hii ingine unaanza kulipia 1 billion per month. So ndio wenye wako na kubwa watarudisha, tupee vijana wajilelee huko. Wengine wanalea mabuga za wanyama huko na asisaidii watu.
So unyang'anye watu mashamba upeane.
Si wanyang'anyi, but Kenya hakuna mwenye alileta shamba yake, ulizaliwa peke yako. So tunagawana, unagawa eka yako, eka yako hivyo.
Na kwani niliacha ukifuga nguruwe, kwani kulienda namna gani?
Sasa mimi nimeona nisaidie vijana sasa.
Na nguruwe ziko wapi?
Nguruwe sasa nimepea watu wenye wananichapia campaign.